Arusha oye! Mama Samia oye! Punga mkono kwa Mama Samia hapo. Mheshimiwa na ndugu Paulo Christian Makonda, ndugu yangu, rafiki yangu na katibu mwenezi wa chama chetu, mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Arusha, mjumbe wa NEC, viongozi wa serikali mlioko hapa. Mimi nimepewa dakika chache na nafahamu katibu mwenezi ni mtu wa kazi na mkutano wake wa leo ni mkutano wa kutatua changamoto, kwa hiyo nisingependa nitumie muda mwingi sana. Mheshimiwa katibu mwenezi, mimi mazungumzo yangu nimeyaweka kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukuamini wewe, kukupendekeza na kuwa katibu mwenezi wa chama chetu. Inawezekana watu hawakuambii tu, lakini kama kuna ziara ambazo watu wamehalahala sana, basi ni pamoja na ziara yako. Hofu imekuwa kubwa kwa sababu anajua kwamba wewe ni mtu wa kazi zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kurejesha imani ya chama chetu kwa wanachama na wananchi, na mimi nikiwa mbunge wa wananchi nitakueleza leo changamoto zinazowahusu wananchi wenzangu. Sehemu ya kwanza, naomba wananchi mnikubalie tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika jimbo letu la Arusha mjini. Na mimi nitawaambia kwa mifano, uniambie ni lipi ni la uongo katika hayo nitakayoyasema. Toka tupate uhuru hatujawahi kuwa na matendo ya kutupatia ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha, lakini kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka huu imetangazwa tenda na tunakwenda kujenga stendi kwenye eneo la Bondeni City. Piga makofi kwa Rais Samia. Lakini pia imetangazwa tenda kwa ajili ya kujenga masoko. Soko letu la Kilombero ni soko ambalo lipo kwenye hali mbaya, mvua ikinyesha biashara hazifanyiki. Rais Samia kupitia mradi wa TACTIC anakwenda kujengea soko la kisasa katika eneo hili la Kilombero. Mpigieni makofi Rais Samia. Na ninavyosema hivi, tenda imeshatangazwa tayari, sio maneno maneno. Anakwenda pia kujenga soko jingine kwa Mlombo, eneo ambalo ni maarufu kwa ajili ya watu kula nyama, kama sehemu ya kuunga mkono jitihada zake za Royal Tour. Piga makofi kwa Rais Samia. Mwambie jirani yako, chezea Samia wewe. Mwambie Samia anatisha. Jambo la pili tunalomshukuru Rais Samia, anakwenda kutujengea barabara za lami katika jiji letu. Imeshatangazwa tenda, mkandarasi ameshafika, yuko site, anaanza kujenga barabara ya lami ya Engo Sheraton kata ya Sinoni kilomita 4.8. Anakwenda kujenga barabara ya lami kata ya Olasiti kutoka pale Kibo kituo cha Safina kwenda kanisa Katoliki hadi kule chini kwa Mlombo kilomita 3.96. Anakwenda kujenga barabara ya lami eneo la Oljoro pale roundabout ya kwa Mlombo kwenda Bondeni City ambako stendi inatengenezwa kilomita 1.4. Nani kama Samia? Lakini bado pia barabara za lami zinaendelea. Nenda barabara ya Ngaramtoni, Mianzini Ngaramtoni kilomita 18, mkandarasi yuko site. Nenda Kimandolu, Kijenge Ngulelo, mkandarasi kule yuko site. Nenda Balaa kule Boma Siala, mkandarasi yuko site. Nenda kule Moshono, mkandarasi yuko site. Rais Samia anajenga lami kila kona ya jimbo letu la Arusha mjini. La tatu, maana nitasema shukrani na nitasema na changamoto. Na nikisema changamoto, mwenezi waambie watu wako wa serikali wasinununie, kwa sababu ni kazi yangu kusema shida za watu. La tatu, tunamshukuru Rais Samia kwa sababu ya kutuletea mikutano mingi sana jiji la Arusha. Siku za nyuma wakati mbunge alikuwa upande mwingine, mikutano yote ilikuwa imehama. Leo sasa hivi wageni wanamiminika, watalii wanamiminika, mikutano mbalimbali, madereva taxi mnapata kazi, bajaji mnapata kazi japokuwa mnafukuzwa fukuzwa, bodaboda mnapata kazi, haisi zinapata kazi. Piga makofi kwa Rais Samia. Mheshimiwa Mwenezi, nadhani la Royal Tour nimeshalishukuru kwa sababu kwa kweli Royal Tour imetuneemesha sana. Kuna wakati hapa wazungu ni wengi kuliko sisi watu weusi. Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa niende kwenye changamoto.
Na najua hiki ndio kilichokuleta, kwa sababu tukizitatua ndio tunaongeza imani ya wananchi kwa chama chetu. Changamoto ya kwanza, kukatika katika kwa umeme katika jiji letu la Arusha. Tunafahamu changamoto ya umeme ni changamoto ya kitaifa, lakini inakwenda kuathiri sana uchumi wa wananchi wa Arusha. Umeme ukikatika, mtu wa saluni anapata shida, mwenye mashine anapata shida, wenye viwanda wanapata shida. Na juzi juzi naongea na watu wa viwandani, kuna kiwanda kimoja wamesema wanataka wapunguze watu 400 kwa sababu ratiba yao wanapata siku 3 kwa wiki na wameajiri zaidi ya watu 9,000. Kiwanda kingine kina watu wasiopungua 2,000 wanapata umeme siku 3 kwa wiki. Nataka nikwambie mwenezi, changamoto ya umeme Arusha ni kubwa kuliko maeneo mengine yote katika nchi ya Tanzania. Tunafahamu kwamba changamoto hii ni ya kitaifa, lakini wataalamu wajipange namna gani nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba wanagawa vizuri ule ili wasiathiri pia na shughuli za kiuchumi katika maeneo yetu. Na bahati mbaya ukikatika kwa viongozi huwa haukatiki, lakini unakatika sana sana kule kwa wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kama unakatika basi ukatike kwa kila mtu. Changamoto ya pili ni changamoto ya bili kubwa za maji katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumejenga hoja kule bungeni kwamba inabidi tuweke utaratibu wa kuwa na mita za luku. Ninacholipia ndicho ninachotumia, kwa sababu hizi za kwenda mtu anakwenda pale anaangalia, alafu mtu mwenyewe amepewa malengo na serikali kwamba hakikisha umekusanya hela nyingi zaidi. Hizi zikiwa 5 anaweza kuweka 10 ili afikie malengo yake. Badala ya mamlaka za maji nchi nzima kufanya kazi ya kutoa huduma, wanafanya kazi ya kushindanishwa kwa mapato, wanafanya biashara. Wapeni nafasi ya kutoa huduma, msiwape nafasi ya kukusanya mapato, kwa sababu maji ni huduma. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Maji tusaidie tuweze kupata mita za luku ili watu waweze kulipa kama kwenye umeme, waweze kulipa kwa kadri wanavyotumia, itapunguza vilio na changamoto nyingi kwa watu wetu. Changamoto ya tatu, tuna changamoto kubwa sana kwenye barabara zetu za ndani. Tumeona kwenye lami Rais kafanya kazi kubwa sana. Barabara za ndani ni kazi yetu sisi kama halmashauri. Kinachonisikitisha mwenezi, tulitenga bajeti mwaka wa fedha uliopita, tukasema kwamba TARURA wanafanya kazi yao ya kutengeneza barabara zile ambazo tayari zimeshatambuliwa, ziko zingine za kwenye mitaa TARURA hawawezi kuzifikia kwa sababu bajeti yao ni ndogo. Tukasema sisi kupitia halmashauri tutenge fedha, tununue magreda yetu na vifaa vyetu vingine ili tuweze kwenda kuchonga barabara, kwa sababu tuna milima ambayo wengine wanaanza kuuziana hapa ndani, ili tuondoe changamoto ile. Badala yake wakaja viongozi wakaita kikao cha madiwani, wakaelekeza ila za greda zile ziondolewe, alafu mwisho wa siku zikafanye kazi nyingine. Matokeo yake sasa hivi kila mtaa unayopita kilio kikubwa ni barabara zetu. Tunaomba mwenezi tusaidie hela yetu ya greda ipatikane, ili mwisho wa siku tukanunue hilo greda letu tukachonge barabara, tuondoe changamoto kule kwa wananchi wenzetu ambao zinawasibu. Changamoto nyingine, tunao wenzetu wanaofanya biashara ya madini ya Tanzanite. Kinachotushangaza, madini ya Tanzanite leo ukienda Mererani unaruhusiwa kuyanunua na kwenda kuyauza Dubai, Marekani na maeneo mengine, lakini uruhusiwi kuyaleta Arusha, kupeleka Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo tunajiuliza kwamba hao wa Marekani na Dubai wana thamani kuliko Mtanzania. Kwa hiyo tumejenga hoja bungeni, waziri aliyekuwepo Mheshimiwa Doto Biteko alituahidi kwamba serikali imeridhia, wanakwenda kutengeneza kanuni ili madini yale yaruhusiwe kuuzwa kwenye masoko yote ya serikali nchi nzima. Lakini mpaka tunavyozungumza hivi, waziri mwingine kapatikana, kasema pia anafanyia kazi, lakini bado mpaka leo kanuni hazijakamilika na mabloka wako pale zaidi ya 3,000 wanapata changamoto kubwa katika biashara. Naomba ukatusaidie pia kumalizia na jambo hilo, kwa sababu tunajua kazi yako unamaliza biashara pale pale, wala hauchukui muda mrefu. Nikienda kumalizia, tuna changamoto. Kuna eneo moja linaitwa stendi ndogo. Stendi ndogo pale wako wa Tanzania masikini, walikuwa wengine wafanyakazi wa serikali wakastaafu, wakachukua walichokipata, Wakakipeleka pale stendi ndogo, wakajenga majengo ya serikali ili mwisho wa siku wao waweze kupata chochote na serikali iweze kupata chochote. Lakini huko mkakati wa kutaka kuwaondoa wale watu na kuwadhulumu, japokuwa katika hili nampongeza mkurugenzi wa jiji ambaye ameonyesha dhamira ya dhati ya kutaka kushirikiana nao ili serikali ipate kodi na wao pia wapate walichokiweka. Maana haiwezekani mimi leo nikakopa hela benki nikakujengea serikali unufaike wewe peke yako. Serikali chukua kodi yako na mimi niache nipate kidogo, wote tupate, maisha yaweze kuendelea. Lakini kuna baadhi ya viongozi wanapinga sana wananchi wenzetu kupata haki yao. Naomba utusaidie. Kwenye kumalizia kabisa, Mheshimiwa Mwenezi, tuna mgogoro pia kwa wenzetu wa machinga. Wafanya biashara dogo dogo wa machinga hawa, mgambo bado wanawasumbua sana. Wanawanyang'anya vitu vyao, wanawapola vitu vyao, vingine vinaoza, na hata kuna wengine wanaombwa mpaka utamu ili waweze kusaidia kwenye mambo yao. Sisi tunafahamu maelekezo ya Rais Samia. Rais Samia hataki wafanyabiashara wadogo wadogo wateseke. Amewataka watengewe maeneo maalum ili serikali ikaweka miundombinu mizuri ili Watanzania wale wasiteseke. Badala yake sasa maelekezo mazuri ya rais, wako baadhi ya watendaji wa serikali. Juzi tukata kati hapo, wamekwenda kupola vitu vya watu, wamenyang'anya nyang'anya, alafu ukiwaambia mbunge, ukisema wanasema mbunge huyu haelewani na kila mtu. Sasa mbunge inayotokana na watu, ukinyanyasa watu nikinyamaza, na faida gani ya kuwa mbunge? Mkitaka tuelewane, muheshimu changamoto za watu, fanyeni maelekezo ya rais kwa weledi, kwa sababu tunamjua rais wetu ni mama, anapenda watu. Msimchonganishe rais na Watanzania ambao wanampenda kwa kiwango kikubwa. Tuna changamoto pia, Mheshimiwa Mwenezi, rais wetu amefanya kazi kubwa sana. Bajaji hawa na bodaboda walikuwa wakifanya makosa, faini ilikuwa ni shilingi 30,000. Rais Samia alivyoingia tu madarakani akabadilisha, ikaenda ikawa shilingi 10,000. Uongo kweli? Leo viongozi wa serikali wanasema eti wanataka kusafisha mji, mji umekuwa mchafu. Wanataka kuondoa bajaji zisije kabisa, zisipaki hapa mjini kufanya shughuli zao. Haisi wenyewe ruti zao zimevurugwa vurugwa, wananchi wakipanda kwenye ruti za haisi wanashushiwa huko ndani ndani huko, alafu wakiulizwa wanasema sio sisi, ni serikali yenu ya CCM. Unaona kabisa maamuzi ya viongozi wa serikali yanaichonganisha serikali na wananchi wake. Kwa sababu wewe kama mwenezi wetu umekuja hapa na unaangalia haki za watu na unataka kuendelea kuing'alisha nuru ya rais wetu, ni imani yangu kwamba utakwenda kututafutia ufumbuzi wa kudumu ili watu wafate sheria, wafate taratibu, lakini pia wasibugudhiwe kwa chuki binafsi za viongozi wa serikali. Alafu mbunge leo ukikaa na bajaji, ukikaa na watu wa ice, ukikaa na bodaboda, viongozi wa serikali wanawaambia kwa sababu mmeenda kwa mbunge hamtasaidiwa. Sasa unajiuliza huyu mbunge ni mbunge wa chama gani? Kwa hiyo naomba wafanye kazi ya serikali waliotumwa na wasifanye mambo yao binafsi. Na najua kero yao kubwa kwangu kwa sababu nilipigana na ufisadi, fedha nyingi sana ziliibiwa jiji la Arusha, watu waliwekeana fedha kwenye akaunti binafsi, na hivi ninavyozungumza kuna risiti feki peke yake jiji la Arusha pale zilikuwa ni milioni zisizopungua 900. Mpaka leo ni sanaa sanaa tu. Sisi tunataka hatua zichukuliwe, lakini pia na milioni 900 yetu irudi ili iende kawahudumie kule wananchi, sio kufurahisha furahisha tu watu na mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mimi nilisema niseme hayo kwa sababu najua mambo ya kusema ni mengi, lakini sisi watu wa Arusha tunamwamini Rais Samia, tunampenda Rais Samia, tutafanya kazi na kila tunapokwenda tumewaeleza watu wa Arusha kwamba tuna rais wa kipekee sana. Nyi zamani, najua sasa hivi serikali imeshindwa kusimamia baadhi ya michango ya hovyo hovyo kwenye mashule, lakini Rais Samia akafanya kazi kubwa sana. Amepeleka fedha kwenye kila shule katika jimbo letu la Arusha. Amejenga shule mpya za sekondari. Siku hizi wananchi hamchangishi mafedha kama zamani. Serikali inaleta fedha kila kitu, lakini rais anajenga, mkienda kule kwenye mashule mnachangishwa mafedha. Kwa mimi ninachoomba wananchi, tuendelee kuwa na imani na rais wetu Samia, tuendelee kumuunga mkono, lakini hawa ambao wanamuharibia nuru yake tutahangaika naye mchana na usiku mpaka siku zao ziweze kuhesabika. Mheshimiwa Mwenezi, baada ya kusema hayo, mimi binafsi na kushukuru sana. Miongoni mwa watu ambao walifarijika sana, na unajua wakati mwingine ukiwa na kipaji watu lazima wawe na wivu, kwa sababu ukiangalia aina ya uenezi unaouendesha ni uenezi wa viwango vya kimataifa, ni uenezi ambao unakwenda kutekeleza ilani, kusimamia shida na kero za watu. Piga makofi kwa mwenezi wetu. Baada ya kusema hayo, tufikishie salamu kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, mwambie tunampenda sana, tunamuunga mkono leo, kesho na mpaka 2025. Tuendelea kumuunga mkono ili tuwe naye pamoja. Ikifika 2030 aweze kustaafu salama na amwachie huyo mwingine ambaye Mungu atakuwa amempanga. Asanteni sana.
Shukrani sana. CCM oye! Hapo vipi? Tunatoa nafasi hiyo ni ya upendeleo kwa sababu chama kilimwamini kikampa nafasi na wananchi mkamchagua. Na ningetamani hapa tuko kwenye kata gani? Diwani yupo, angalau apunge mkono amuone. Mpigeni hebu kimbia baba hapa kidogo. Tukaribishe tu angalau kwenye eneo lako.
Nakushukuru sana. CCM oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Paul Makonda safi! Diwani wenu safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenezi, nikupongeze kwa ujio wako. Ujio wako utaponya nafsi za watu hapa. Watu wana kero nyingi, watu wana masononeko mengi, lakini naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu hakukuteua kimakosa. Nisiseme mengi Mheshimiwa Makonda, uwanja uko wazi. Naomba uwape wananchi wetu nafasi za kutoa kero zao za moyoni. Sina mengi ya kuongea, ila niwapongeze wananchi wangu, wanaenda vizuri, lakini pale penye kero pa kusemea panakuwa pabovu. Karibu sana Mheshimiwa Makonda, naomba sana tuwape nafasi wananchi wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya, sasa nilikuwa na chaji betri yangu. Nilikuwa na chaji betri yangu. Sijajua wapi, lakini nimeshikana na mtu mkono, kama mkono unaniuma hivi, nikawa nakemea hapo kwanza. Ndugu zanguni, sasa mniruhusu nifanye kilichonileta. Mko tayari? Arusha, mko tayari? Mko tayari tuanze kazi? Haya, tunaanza na TANESCO. TANESCO ye. TANESCO iko wapi? Maelezo.